Naam, habari ya saizi wapendwa, leo nataka nikufundishe namna nzuri ya kuweza kublock mtu katika Facebook. Najua unafahamu kumblock mtu, lakini hichi ni kitu cha kipekee nataka nikufundishe kwa sababu imeonekana kwamba unapomblock mtu yule anahisi kama umemblock. Anahisi kwa sababu anaona akutafuta hakupati, na vile vile hapati chochote. Kwa hiyo hata ule urafiki wenu kule akiutazama pia haupati vile vile. Kwa hiyo anaanza kuhisi kwamba umemblock. Sasa nataka nikupe njia nyingine nzuri ambayo yeye hatohisi kama umemblock. Akiingia katika friends anakuona wewe ni friend wake, na wakati mwingine anakuona kwenye Facebook kama wewe, lakini haoni chochote zaidi ya zile posti za zamani. Yaani haoni kitu chochote kipya unachokifanya. Kumbe wewe uko online una posti, una chat na maisha yanaendelea. Ni mimi ndugu yako Rashid Pilingu nikikuletea mada hii. Kama ni mara yako ya kwanza, basi tafadhali hebu subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kuwa unapata video zetu mbalimbali. Basi tunapofika katika darasa hii tunaanza namna hii. Nikuelekeze namna iliyo bora kabisa. Cha kwanza kabisa unaingia katika Facebook yako. Sasa kuna mtu ambaye ima anakukera kwa sababu za meseji zake mbaya kwako. Kuna baadhi ya watu wao ni kero. Wewe unapoposti taarifa yoyote, yeye anatafuta maneno mabaya ili akuchafulie. Kwa hiyo watu wanapokuja pale, wanaposoma ile message, wakisoma comment, wanakuta comment zake yule bwana anakutukana au anakudhalilisha au anavunja heshima yako. Watu wanakuheshimu, watu wanakuthamini, yeye peke yake anajaribu kupoteza heshima yako na kukuvunjia heshima yako. Sasa inapotokea mtu kama huyu, basi watu wengi sana huwa wanaona njia bora ni kumblock. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sio kumblock, kwa sababu ukimblock atajua kama wewe umemblock. Unachotakiwa kufanya, unafanya kitu kinachoitwa restrict. Restrict, unaingia hapa katika ukurasa wako juu pale katika sehemu ya kusearch, unagusa pale. Ushagusa pale kwenye sehemu ya kusearch, unaandika jina la yule mtu ambaye anapenda kuvunja heshima yako, anapenda ku comment maneno ya dharau na kiburi na jeuri katika posti nzuri ambayo wewe umewahi kuituma. Yeye anachofanya ni kujaribu kupoteza heshima yako na kujaribu kukuchafua katika ukurasa wako. Kwa mfano hapa katika Facebook hapa, huwezi kupendwa na wote, huwezi kuchukiwa na wote, lakini kuna mtu mmoja anajiita Ali Makwilo. Unafika sehemu ya kusearch, unaandika jina la yule mtu ambaye una nia ya kumblock. Haya, naandika hapo kwa mfano huyu mtu unaandika pa Ali Makwilo. Anajiita Ali Makwilo. Huyu mimi ni friends wangu katika Facebook. Huyu ni friends wangu katika Facebook. Ninafungua hapa. Pap. Napata hii hapa ndo akaunti yake ili Ali Makwilo. Sasa huyu kwa kawaida, pamoja kwamba watu wengi wananipenda, lakini binadamu hawezi kupendwa na watu wote. Huyu hapa ni katika watu ambao sijui anakuwa na dhamira gani katika mtazamo wake. Yeye huwa nikiposti, yeye anaweka maneno mabaya ya kuvunja heshima yangu na watu kunidharau. Hata kama jambo zuri tu nimeposti, lakini yeye atakuja na sentensi ya kinyume chake ili kujaribu kupoteza heshima yangu, watu wanidharau. Na si ajabu alishawahi kuposti picha ya Shehe Ponda, alafu akakomenti maneno mabaya ambayo sioni vizuri kuyatamka hapa. Aliwahi kufanya hivyo, kwa hiyo sikuona ajabu alivyonifanyia hivyo mimi. Kwa hiyo huyu ni Makwilo. Unachofanya sasa katika kusearch, likishakuja jina hili hapa, unagusa pale katika neno friends namna hiyo. Ukishagusa pale kutatokea maneno haya hapa. Sasa maneno haya hapa yakishakuja, wewe unachotakiwa kufanya Unachotakiwa kufanya, unachagua neno la pili kutoka chini, edit friend list, unagusa pale edit friend list. Utakapogusa katika friend list itakuja namna hiyo. Sasa wewe unachotakiwa kufanya, unaweka tiki katika neno la chini kabisa restricted, unaweka tiki hapo pap, na hii tiki ya juu pale unaiondoa. Restricted list, unapomweka hapo katika restricted, maana yake kwamba yeye atabaki kuwa friend na yeye akikutafuta kule na kuona ni friend, lakini unapoposti kitu chochote katika akaunti yako watu wote wanapata notification isipokuwa yeye, na yeye hatakuona Facebook. Akikutafuta hakupati, na kama itatokea amepata akaunti yako atakupata katika ile posti yenu ya mwisho kabisa ambayo yeye aliwahi kuiona ya mwisho kabisa, na atakuwa haoni jipya, yani atakuwa anakuona tu kama picha na jina na maelezo machache ya posti za zamani. Kwa hiyo atakuona tu kama mtu ulioishiwa bando hivi, kumbe wewe mambo mengi yanaendelea huko. Yeye anabaki anazubaa, anasubiri labda utaposti, kwa sababu watu ambao wana tabia ya kuchafua wenzao katika Facebook huwa mara nyingi anasubiri pale umeposti jambo lolote ambalo watu watalishabikia. Kwa mfano mimi hapa niliwahi kuposti posti hii hapa hii ya mwisho. Niliposti posti hii hapa hii. Nikaposti hii picha nipo na wajukuu zangu, nikaandika kwamba maisha yanaenda kasi sana. Wengine wanatafuta watoto, sisi wengine tunatafuta wajukuu. Na sidhani kama kuna ubaya katika imani yetu ya Kiislamu ni kama hayo, kwa sababu watoto ni riziki kama riziki zingine. Naona kama kupata pesa ni riziki, kupata shamba, kupata gari, vyote ni riziki. Kwa hiyo nikisema kwamba nimepata watoto, nimepata riziki ya watoto, na riziki inatafutwa, na utafutaji wake kila kimoja kina namna yake. Kutafuta riziki kwa maana ya pesa, utafutaji wake ni kutafuta shughuli ambayo itasababisha kupata riziki kama kilimo, biashara, kazi. Hizo ndio njia za kusema natafuta riziki, natafuta pesa. Maana yake utafanya biashara, kazi au kilimo. Lakini ukisema natafuta mke, maana yake utaenda kuchumbia, utatafuta vigezo vyako. Ukisema natafuta watoto, maana yake kwamba utatafuta mke kwanza uoe, alafu na maombi vile vile yaendelee, na asbabi. Kwa hiyo na nikisema natafuta wajukuu, maana yake kwamba na watoto wa kike au wa kiume, bwana, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie riziki ya watoto, watoto wale watakuwa mimi kwangu ni wajukuu. Kwa hiyo sidhani kama nilikuwa nimeongea neno baya katika nini, lakini yeye akacomment chini hapa, akaweka comment yake akasema kwamba ujumbe huo ulioweka una shiriki ndani yake. Kwa hiyo akaniita mimi mshirikina. Nikamwambia ndugu yangu, kama unathibitisha kwamba ujumbe nilioweka una shirki ndani yake, tafadhali naomba hebu weka ufafanuzi. Kama utakuwa umethibitisha vizuri, na mimi niko tayari kufuta ujumbe huu. Mimi ni Muislamu, siwezi kubali kuwa mshirikina. Kama mwenzangu amenizindua, nitaufuta. Akasema kwa nini useme? Akajibu hivi kwamba hakuna anayetoa watoto. Anayetoa watoto ni Mwenyezi Mungu, ndo anayetoa watoto na wajukuu, sio wewe wala hao wenzako. Nikamwambia kwenye posti yangu, mbona mimi sijasema kama natoa watoto? Mimi nimesema natafuta. Chini akasema ilibidi useme naomba. Kwa hiyo neno kutafuta ndio shiriki. Nikamuuliza, kwa hiyo ukisema natafuta pesa ni shiriki, ukisema natafuta mke ni shiriki, ukisema natafuta uongozi ni shiriki. Sawa, kama itakuwa sheria kisheria, kama hoja za msingi zipo sawa, lakini je, ni kweli na nyinyi mnaridhika kwamba kwa hoja hizo tu mimi naweza kuwa mshirikina? Sasa hii ni mfano tu nimetoa miongoni mwa watu ambao anaweza kuwa na kwako pia akatokea mtu wa sampuli kama hiyo, akawa anakukera, anakuharasi, anavunja heshima yako, anakuvunjia adabu, anavunja heshima, kudhalilisha. Kwa hiyo ukaona sitaki tabu mimi bwana, Bando langu, simu yangu, ukaamua kumpiga block. Sasa block bora ni hii niliyokuelekeza, unamrestrict. Basi nawashukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Ni mimi mtumishi wenu Rashidi Pilingu. Hakikisha una share na kusubscribe video hii ili kuweza kuwafundisha watu wengine jinsi namna ya kuondoa kero na bughudha zinazotokana na watu waliopo katika.